Ni nabii gani aliamrishwa na Allah kutengeneza, kujenga safina? Si mwingine, jibu lake ni Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, ndiye aliyeamrishwa kutengeneza boti au safina, na tutatumia lugha ya safina na wala sio boti. Linaitwaje hili somo?
Naitwa Kingalu,
Kingalu, Chief Kingalu.
Chief Kingalu, chifu wa Morogoro wa zamani sana.
Huu ni chifu wa Morogoro au ni nani? Wa zamani sana. Ni mtume gani au ni nabii gani aliyeamrishwa na Allah kujenga safina?
Na hebu rudia.
Ni nabii gani aliyeamrishwa na Allah kulijenga safina?
Nabii alioamrishwa na Allah kujenga safina ni Mwenyezi Mungu.
Ndugu yetu anasema nabii aliyoamrishwa na Allah kujenga safina ni nani?
Sijakuelewa.
Ni nabii gani aliyeamrishwa na Allah kutengeneza safina?
Ah, no. No.
Una uhakika Sheikh?
Ndio.
Wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Julius.
Julius, manake wewe sio Muislamu. Lakini umelijuaje wewe jibu? Umelijuaje? Na hivi vitu vimetajwa katika Qur'ani.
Hiyo ipo mpaka kwenye Biblia, sio Qur'ani peke yake.
Kwa hiyo unaonyesha wewe mfuatiliaji mzuri wa Biblia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye Biblia pia inaeleza Nuhu ndo aliambiwa
Atengeneze safina.
kitabu gani? Mimi niko vizuri mpaka huko wewe.
Kitabu cha nani hiki Biblia ya nani Agano la Kale.
Sasa mimi nakupa zawadi bwana.
Kweli shehe wangu nimepata 5,000 bwana.
Oh, kama masiara vile.
Ah, sana kama utani shehe wangu.
Kama utani. Una lipi la kuambia vijana kuhusu kusoma?
Vijana mimi la kuambia wasome sana elimu ya dini na wamtii Mwenyezi Mungu kwa kila amri alizozizuia katika dunia hii.
Asante sana ndugu yangu bwana Julius Clement.
Julius.
Haya bwana.
Ila kwa jina lingine naitwa Abduli kwa sababu mimi kidogo nilisilimu. Ni Abdul Aziz.
Kumbe umeslimu.
Ndio.
Huyu bwana alikuwa hajamalizia siri, kumbe kaslimu, sasa hivi anaitwa Abdul Aziz.
Mimi nimesilimu, mimi naitwa
Kwa hiyo wewe kwenye Qur'ani bado hujawa vizuri, ila umekumbuka ili swali kwenye Biblia nisha kulipitia.
kwenye Qur'ani bado. Sawa sawa. Ila kwenye Qur'ani bado.
Haya, sawa bana. Sasa wewe shekhe, hebu hakikisha unamfundisha Qur'ani.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.